Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa nini unalazimisha kubaki madarakani wakati taifa lote limekukataa? Je, urais ni mali yako binafsi? Umevunja katiba ya chama, umevunja katiba ya nchi, na mikono yako imejaa damu za Watanganyika wasiokuwa na hatia. Wengi wametekwa, wameteswa, wamebakwa na wengine kuuawa ili kulinda kiti chako Ikulu. Tunakutizama kwa kinyaa na kukuuliza, ni kitu gani kilicho ndani ya urais huu kinachokufanya uamini kuwa wewe pekee ndio unaweza kuongoza Tanzania? Je, kweli miongoni mwa Watanzania zaidi ya milioni 60 hakuna mwingine mwenye hekima, maono na moyo wa kuongoza taifa hili? Samia, Tanzania si mali ya familia yako, si mali ya chama chako na si mali yako binafsi. Taifa hili ni la wananchi wote. Uraisi ni dhamana, siyo haki ya kifalme. Kiti hiki hakiwezi kukaliwa kwa machozi wala damu za Watanganyika. Bado kuna muda wa kujirekebisha, ama sivyo historia haitakusamehe wewe na kizazi chako.